Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara msimu uliopita wakiwa unbeaten mpaka sasa wana zaidi ya mechi 43 hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ni kama vile wamekosa mpinzani. Mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu, walicheza dhidi ya mtani wake, nazungumzia Simba Sport Club, mchezo uliopigwa pale kwa Mkapa, sare ya bao 1-1, huku ukiweza kushuhudia usajili ambao uliweza kufanyika msimu uliopita. Aziz Ki ukawa ni miongoni mwa majina ambayo yaliweza kuzungumzwa sana kutokana na lile goli ambao aliweza kufungwa kwa mkwaju wa shuti kali kabisa, bwana Manula akuweza kuona kabisa, ukaweza kuingia kimiani, ikamalizika hivyo, ngoma ikawa ni 1-1. Sasa unafahamu kwamba Yanga kumekuwepo na mapungufu kadhaa baada ya usajili uliofanyika, mapungufu yameweza kuonekana kwenye safu tofauti tofauti. Ukianza kwenye safu ya ulinzi, yani mabeki, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Umeweza kushuhudia msimu huu mwanzoni kabisa Yanga imeweza kuruhusu zaidi ya magoli 5, ni tofauti na msimu iliyopita. Mwanzoni Yanga alikuwa mpaka sasa alikuwa ameshaweza kuruhusu mabao 2 tu, lakini tofauti ya msimu huu magoli yamekuwa ni mengi, kitendo ambacho wachambuzi wengi wa soka wanadai kwamba safu ya ulinzi ya Yanga inakuwa ni rahisi kupitika, ndio maana wameweza kutolewa hata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo sasa Yanga wameingia kwenye kikao wakiangalia namna kuweza kuingiza majina mapya kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili ambao linatarajiwa kuweza kufunguliwa panapo majaliwa mwezi Disemba mwaka huu mwishoni kabisa. Kwa hiyo Yanga wameweza kutangaza majina ambayo yatakwenda kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa kwanza kabisa unafahamu kuhusiana na mshambuliaji hapa nazungumzia simu nyingine bali ni Adebayor, moja kati ya wachambuzi wachezaji ambao waliweza kuzungumzwa sana wa Simba Sport Club walikuwa wakiweza kumtaka, Yanga pia waliweza kuwa wakimtaka, lakini baadaye akaweza kutimkia zake kule kwenye klabu ya Berkane FC, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa ambako alitoka Tuisila Kisinda. Adebayor amekuwa hana wakati mzuri ndani ya klabu hiyo, huku wakala wake akiweza kuomba mchezaji wake aweze kuondoka ndani ya timu hiyo. Sasa Yanga yadaiwa kwamba ameweza kutuma ofa kuelekea Berkane juu ya kuweza kumtaka mchezaji huyo. Sijajua kwamba itakuwa ni ofa ya mkopo ama wataweza kumnunua moja kwa moja kutoka kule Berkane. Kwa hiyo unaambiwa Adebayor anaweza kuwa ni sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African panapo majaliwa dirisha dogo. Tusubiri kuweza kuona namna itakuwa vipi. Mtu mwingine unazungumzia Cesar Manzoki, miongoni mwa nyota ambao waliweza kutumikia kule China baada ya kuweza kuwa kwenye mjadala mzito sana akiweza kugombea na vilabu vikubwa Tanzania. Mwisho wa siku sasa akaweza kwenda zake kule China. Kwa hiyo unaambiwa bado watu wanaendelea kuweza kufuatilia nyendo zake ili kuhakikisha kila mmoja anaweza kuinda saini yake, sio Yanga tu bali hata Simba Sport Club ambao pia wameonyesha kwamba nia yaweze kuweza kumtaka mchezaji huyo. Huku mtu mwingine unazungumzia Kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi aliweza kuomba uongozi wa klabu hiyo kukamilisha haraka usajili wa beki wa klabu ya Coton Sport ya Cameroon. Hapa nazungumzia Bwana Ngomo Evans. Unaona huyu jamaa pia ni beki moja mahiri kabisa, beki ambaye ni wakati na ni beki wa kwenda kabisa, sio zile beki za mchongo. Kwa hiyo Nabi ameona mapungufu akaamua sasa aongeze beki. Hii itamsaidia kwamba Yannick Bangala atarudi kucheza katika nafasi yake, huku huyu beki mpya atakuja kushikilia ile namba ambayo anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa hana wakati mzuri kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huo ndio usajili ambao Yanga wanapaswa kuweza kufanya kwenye dirisha dogo la usajili la msimu huu kabla ya kuelekea sasa kwenye ile raundi ya pili ya kuweza kujua nani ni nani kwenye kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara.